Mabinti vijana ambao mjaoa wala mjaolewa hapa kanisani na mnaonifuatilia sehemu yoyote, kuna njia rahisi pia ya kushinda roho ya uzinzi na uasherati. Si maombi peke yake. Unaweza ukawa unaomba huku unazini. Baba, utanirehemu tu baada ya hapa katika jina la Yesu. Why? You really need to know. There is what we call connecting with men of revival. Kujiambatanisha na watu wenye moto wa Mungu. Si mafundisho ya dini. Watu wanajua uzinzi ni dhambi, kwani wameacha? Haunisikii kitu nasema. Watu wanajua uasherati ni dhambi, kwani wameacha? Issue sio kujua ni dhambi, issue ni kuonyeshwa mafunuo, pumzi ya Mungu nyuma yao. Ukishajua namna hiyo utakuwa unaenda namna hii, lakini Roho wa Mungu anasema, Roho wa Mungu anakufunulia, Roho wa Mungu anakusemesha, anakukumbusha mafunuo uliopewa. Utajikuta unaahirisha hayo mabaya, unarudi kwenda kwenye mfungo. Kuna nguvu inapandwa ndani yako, na nataka nikwambie hii nguvu inakuja na uwezesho, inakuja na mamlaka, inakuja na mafunuo. Inapokuja namna hiyo inakufikisha mahali ambapo you never. Na ndio maana ni hatari sana kama unaunganishwa na mafunuo kama haya, hayakusaidii kwenda kushinda dhambi unayafanya ya kuzoee. Wewe ni, yani shetani ni bora kuliko wewe.